Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetujaalia na kutupa fursa ya kukutana kwa mara nyingine katika darsa yetu muhimu, tukiwaandaa Waislamu namna watakavyoingia katika ibada ya saumu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tulikuwa tukizungumzia yale masiku ambayo kisheria imekatazwa kufunga ndani yake. Tukazungumzia annahyu an saumi yaumi shaki, katazo lililokuja kukataza kufunga ile siku ambayo kunatiliwa shaka kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia tukaelezea annahyu an ifradi yaumi sabti bisiyami, katazo linalohusu kuipwekesha siku ya Jumamosi kwa saumu, yani mtu akawa yeye anakusudia kufunga Jumamosi tu. Lakini pia tukazungumzia annahyu an siyami yaumi aljumaati munfarida, katazo linalohusu kufunga siku ya Ijumaa kwa kuipwekesha, yani kawa mtu hakufunga Alhamis na wala hakukusudia kufunga Jumamosi, yeye akaikusudia siku ya Ijumaa peke yake. Lakini pia tukaelezea annahyu an saumi ayami tashriqi, katazo linalohusu kufunga katika yale masiku ya kuanika nyama yanayoifuatia ile Eid al-Adha. Lakini leo biidhnillahi alkarim tutaendelea na ndio tutaumaliza mlango huu. Tutazungumzia annahyu an saumi dahri, katazo kunako kufunga mwaka mzima. Maana kuna mtu mwingine yeye anafunga mwaka mzima. Sasa tutaelezea katazo linalohusu kufunga mwaka mzima. Yahrumu siyamu sanati kulliha, ni haramu kufunga mwaka mzima. Bima fiha minal ayami allati naha shari'u an siyamiha, kutokana na yale yaliyomo ndani yake miongoni mwa yale masiku ambayo shari'i amekataza kufunga katika hayo masiku. Ikiwa wewe utafunga mwaka mzima, basi yapo masiku ambayo imezuiliwa kufunga, utayafunga hayo masiku na utakuwa umekwenda khilafu sunna, kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama utafunga mwaka mzima, hivyo utafunga hata zile siku za Idi mbili, utafunga hata katika yale ayamu tashriqi, utakuwa umekwenda kinyume. Liqauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, la siyama man sama al-abada, hana funga mwenye kufunga milele. Rawahu Ahmadu wal Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad na Imamu Bukhari na Muslim. Fa in aftara yawma al-Eid, ikiwa mtu atafunga mwaka mzima lakini akafungua zile siku za Idi mbili, Wa ayyama tashriqi, na akafungua katika yale masiku ya kuanika nyama. Wasama baqiyata alayami, na akafunga katika baki ya yale masiku mengine. Intafatil karaha, karaha itaondoka. Idha kana mimman yaqwi ala siyamiha, ikiwa ni mmoja au ikiwa ni miongoni mwa wale ambao wana uwezo wa kufunga, ana nguvu ya kufunga, yeye akaamua kufunga mwaka mzima, lakini akafungua zile siku za Idi mbili, akafungua katika zile ayamu tashriqi, basi mtu huyu ukaraha utamuondokea, lakini anatakiwa afanye hivyo kama ana uwezo wa kufunga, si kujilazimisha. Qala Tirmidhi, amesema al-Imamu Tirmidhi, waqad kariha qaumu min ahli al-ilmi siyamu ad-dahr, kwa hakika wamekirihika, wamechukia watu miongoni mwa watu wenye ilmu kufunga mwaka mzima, wamejalia kuwa ni karaha. Idha lam yaftiru yawma al-fitri, ikiwa mtu hatofungua au hakufungua ile siku ya Eid al-Fitri, wa yawm al-adha, na ile siku ya Eid al-Adha, wa ayyama tashriqi, na yale masiku ya kuanika nyama. Miongoni mwa watu wenye ilmu wamejalia kuwa ni karaha. Watu wenye ilmu wamejalia kuwa ni karaha ikiwa mtu atafunga mwaka mzima akawa hakufungua ile siku ya Eid al-Fitri au ile siku ya Eid al-Adha na katika yale masiku ya kuanika nyama, ikiwa hatofungua inakuwa ni karaha. Faman aftara fi hadhihi al-ayyam, basi atakayefungua katika masiku haya tuliyoyataja, Eid al-Adha, Eid al-Fitri na ayamu tashriki, ikiwa mtu atafungua, faqad kharaja min haddi al-karaha, atakuwa ametoka katika kiwango au katika mpaka wa karaha. Wala yakunu qad sama dahra kullahu, na wala hatohesabika ya kuwa amefunga mwaka mzima. Ukifungua zile siku tatu za ayamu tashriq, ukafungua Eid al-Adha na Eid al-Fitri, wewe hutohesabika kuwa umefunga mwaka mzima, hivyo basi karaha itaondoka. Hakadha ruya an Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq, hivi ndivyo ilivyopokelewa kutoka kwa Imamu Maliki na kutoka kwa Imamu Shafi'i na Ahmad na Ishaqa. Waqad aqarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Hamza al-Aslami ala sard as-siyam, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alimkubalia sahaba wake Hamzatul Aslami kufuatanisha funga. Waqala lahu, na akamwambia, sum in shi'ta wa aftir in shi'ta, funga ukitaka na fungua ukitaka. Wakad taqaddama, na maelezo haya yametangulia huko mwanzo. Wal afdalu an yasuma yawman, na iliyokuwa bora zaidi mtu anatakiwa afunge siku moja, wa yuftiru yawman, na afungue siku moja. Fa inna dhalika ahabbu siyami ila Allah, hakika hiyo ni funga inayopendeza mno mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasayati, na habari zake tutakuja kuzieleza huko mbele kuhusiana na funga ya Nabiyullah Daudi alayhi salam. Hilo lilikuwa ni katazo la kwanza, kufunga mwaka mzima. Katazo jingine, annahyu an siyami almar'a, ni mwanamke kukatazwa kufunga wa zaujuha hadhir, na mume wake akiwepo, yani mume wake hajasafiri. Sasa mwanamke huyu anakatazwa kufunga mumewe akiwa yupo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mume wake. Na hii ni kwa hadithi alladhi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo ameipokea Imamu Ahmadi na Imamu Bukhari na Muslim. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almar'ata an tasuma wa zawjuha hadhir, amemkataza Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamke kufunga na hali ya kuwa mume wake yupo, hatta tastaadhinahu, mpaka yule mwanamke amuombe ruhusa mumewe. Fa an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, alisema, la tasumu almar'atu yawman wahida, asithubutu mwanamke kufunga japo siku moja, wa zawjuha shahidun, na ili hali mumewe akiwepo, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini yake, illa Ramadhan, isipokuwa Ramadhani haihitaji ruhusa, kwa sababu hiyo ni faradhi na mwanamume hawezi kutiiwa kwenye hilo, kwa sababu la ta'ata limakhluqi ala ma'siyati al-khaliq, Hakuna ruhusa ya kumtii kiumbe katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni funga ya sunna, hutakiwi we mwanamke kufunga isipokuwa kwa idhini ya mume wako. Mume wako akuruhusu, ndipo pale utakaporuhusiwa wewe kufungwa kisheria. Waqad hamala alulama hadha an-nahy ala tahrim, na ama kwa hakika wanawachuoni wamelibeba katazo hili kuwa ni katazo la uharamu. Waqad hamala alulama hadha an-nahy ala tahrimi, wamelibeba wanawazuoni katazo hili kuwa ni katazo la uharamu. Wa ajazu lizauji an yafsida siyama zawjatihi, na wakajuzisha ya kwamba mwanamume ana uwezo wa kuiharibu funga ya mke wake lau samat, kama mwanamke atafunga. Anaruhusiwa mwanamume kuiharibu funga ya mkewe ikiwa atafunga pasina idhini yake. Lakini ieleweke ya kwamba saumu inayokusudiwa hapa ni saumu ya sunna na wala si saumu ya faradhi. Kwa hiyo ieleweke kwamba kuna baadhi ulama ajazu lizauji, wamemjuzishia mume an yafsida siyama zawjatihi, kuiharibu funga ya mke wake lau samat, kama atafunga, duna an ya'dhana laha, pasina kumruhusu. Liiftiyatiha ala haqihi, wamefanya hivyo kwa sababu mwanamke kama atafunga bila ruhusa mume wake itakuwa ni sababu ya mwanamke kumnyima haki mumewe. Wa hadha fi ghairi Ramadhani, na hili linaruhusiwa katika funga isiyokuwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama jaa fil hadithi, kama ilivyokuja katika hadithi. Fa innahu la yahtaju ila idhni min azauji, hakika funga ya Ramadhani haihitaji ruhusa kutoka kwa mume. Wakadhalika laha an tasuma min ghairi idhnihi, na vile vile inaruhusiwa mwanamke kufunga bila idhini ya mume wake, idha kana ghaiban, kama mume atakuwa hayupo. Fa idha qadima, atakapofika tu mwanamume, lahu an yafsuda siyamaha, anaruhusiwa kuiharibu funga ya mke wake. Wajaalu maradha zauji, na wanawazuoni wakajaalia maradhi ya mume, endapo mume atakuwa ni mgonjwa, wa ajzuhu an mubasharatia, na kushindwa kwake kumwingilia mkewe, mithlu ghaibatihi anha, ni mfano wa hukumu ya asiyekuwepo. Yani kama mume atakuwa ni mgonjwa na akashindwa kumwingilia mke wake, basi ni kama vile tu hayupo, kasafiri, mwanamke ataruhusiwa kufunga. Duna an tastaadhinahu, pasina kumwomba ruhusa mumewe. Yani wewe mume ni mgonjwa, maradhi yanayopelekea huwezi kumwingilia mke, mwanamke anaruhusiwa kufunga bila kukuomba ruhusa. Au labda ukawa na tatizo la kushindwa kumjamii mkeo, mke anaruhusiwa kufunga saumu ya sunna pasina kukuomba ruhusa. Annahyu an wiswali saumi, tutazame lile katazo ambalo anakatazwa mtu kuunganisha saumu. Na anakuunganisha saumu kunapokusudiwa hapa ni kwamba mtu umefika ule wakati wa kuftari, usifuturu, unakwenda kufuturu usiku ambao umekwenda mno. Hii inaitwa wisalu saumi, ni kuunganisha saumu. Au yani wewe utafunga leo na kesho unaendelea kufunga pasina kuftari. An Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abu Huraira, Allah subhanahu wa ta'ala amwiradhi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, iyyakum walwisalu, jiepusheni na kuunganisha saumu. Qalaha thalatha marrat, maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyatamka mara tatu. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innaka tuwasilu ya Rasulallah, mbona wewe waunganisha? Qala, Mtume akasema, innakum lastum fi dhalika mithli, hakika nyinyi katika hilo hamwezi kulingana na mimi. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, hakika mimi naweza nkalala Mwenyezi Mungu akanilisha na kuninywesha, Mola wangu akanilisha na kuninywesha. Maana ya kulishwa na kunyweshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaj'alu Allahu lahu quwwata ta'im wa sharib, Mwenyezi Mungu anampa nguvu ya aliyekula na aliyekunywa, jambo ambalo kwa mtu mwingine haliko. Fa aklifu min al-a'mali ma tutiqun, kisha Mtume akasema jilazimisheni kufanya miongoni mwa amali mnavyoweza. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imamu Bukhari na Muslim. Waqad hamala al-fuqaha an-nahya ala al-karaha, Na wanawazuoni wamelibeba katazo hili kuwa ni katazo la ukaraha tu, sio katazo la uharamu. Wajawaza Ahmad wa Ishaqa wa Ibn al-Mundhir, na akajuzisha al-Imamu Ahmad na Imamu Ishaqa na Ibn al-Mundhir alwisala ila sahari, kuunganisha saumu mpaka ule usiku wa manani inafaa. Yani umeingia ule wakati wa kuftari, wewe usifutari, ukaja ukafuturu usiku ule wa manani. Ahmad na Ishaqa na Ibn al-Mundhir wao wamejuzisha. Ma lam takun mashaqqatu ala saim, maadhali tu haitomletea tabu yule mwenye kufunga, lakini ikiwa kama itamletea shida basi haitakiwi kufanya hivyo. Lima rawahu al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu ta'ala anhu, kwa kila alichokipokea Imamu Bukhari kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, Allah muiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la tuwasilu, musiunganishe swaumu nyinyi. Fa ayyukum arada an yuwasila, basi yeyote atakayetaka miongoni mwenu kuunganisha saumu, faliwasilu hata sahar, basi aunganishe mpaka usiku wa manane. Inajuzisha kufanya hivyo. Kwa inshallah, kwa leo tutakomelea hapa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia, darsa inayofuata tutazungumzia siyamu tatawu'i, zile funga za sunna tutazielezea inshallah. Endelea kufuatilia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.